Yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Bwana tusaidie sana. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Hebu unajua maana ya tumaini? Yaani tumaini, yani mtu Bwana rafiki yangu, yani hebu Israeli njoo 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 njoo. Wa. Bwana asifiwe sana. Yaani ina maana kwamba ndugu yangu nakutumainia kwa kila kitu. Watoto wakiumwa, yani njaa na kutumainia wewe ndo tumaini, yani kumtumainia mtu. Anasema amebarikiwa mtu yule ambaye amemfanya Bwana kuwa tumaini lake. Bwana tusaidie sana. Akasema hapa chini, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezayo mizizi yake karibu na mto. Bwana tusaidie sana. Hebu njoo simama hapa mara moja, simama mara moja ili angalau tujaribu hata kuelewana. Bwana tusaidie sana. Hebu njoo mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, yani mizizi. Samani, naomba mkaeni hapa. Hebu wewe kaa hapa, si ndio? Kaeni hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake sasa hapa, huu ni mto, mizizi ni hii. Umeshaona? Mizizi ni hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tumaini ameliweka kwa Bwana. Kwa kuwa tumaini lako umeliweka kwa Bwana, hata mizizi hapo, yani anakuambia kwamba unakaa kwenye mto. Sasa mto unajua ni nini? Mto unajua Mungu anakuinulia hata watu. Bwana tusaidie sana. Sasa ule mto, kwa sababu wewe umekaa pembeni ya mto, naye Mungu analeta watu ambao ndio mto wakuwa unanyweshea ile mizizi. Bwana tusaidie sana. Lakini sasa ujilinde katika hayo maisha, usije ukakosea ukaweka tumaini kwa ule mto. Mtu umeletwa na nani? Na Bwana. Wewe weka tumaini kwa yule aliyekwambia kaa pembeni ya nini? Ya mto. Bwana tusaidie sana. We usisubutu, kwa sababu ukitegemea ule mto, Bwana aliyeumba mto ataukausha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaukausha, anasema amani, unaanza yani rafiki yangu nakwambia, yani leo umetusaidia sana na kutegemea sana. Anasema unamtegemea yule. Subiri sasa nitakuonyesha. Bwana asifiwe sana. Yale mawasiliano nakausha, lakini nakwambia hata yule siku moja ambapo kiburi kitainuka, mimi nione Israeli atakufa tu, Israeli atakufa tu, Israeli atakufa, takikausha hapa. Kumbe Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hawa lazima wafe, lazima wafe, lazima wafe. Kumbe ule mto, maana yake mto ni kitu kinachofurika. Kuna watu wengi, yeye anajijua kwamba yeye ni peke yake ambaye anakusaidia. Kwa hiyo yeye akija akisema nimekata ule msaada, kumbe Mungu aliweka watu kama mito, anaendelea kuona wewe unaendelea tu, unaishi tu, kwa sababu umeweka tumaini lake kwake yeye. Bwana Yesu asifiwe sana, ambaye anaweza kuleta mto. Anasema kwamba hata majani hayapukutiki. Majani ni watoto wako, hawatetereki. Bwana asifiwe sana. Hakuna cha kusema kwamba kuna utapiamlo. Oh, mtoto wa fulani ana utapiamlo. Mtoto wa mtu ambaye ameweka mizizi kwenye mto. Bwana asifiwe sana. Wewe tu wanaona watoto wako wananawiri ambao ni majani. Jua ni kali, unaona majani tu yanapepea. Njaa, watu wanalia njaa, lakini wewe unaona mama wanaona majani yanapepea. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana tusaidie sana watu wa Mungu, tuweke tumaini letu kwa Bwana. Anasema hata wakati wa jua ameandika, hata wakati huu Bwana tusaidie sana, hata wakati huu, hata wakati ambao jua ni kali, unakuta hali ni nzuri vile vile. Mama Glory kule wanatoa yebo, wanachuma, wengine wote kule walishafyeka,